Asifiwe Yesu.
Fujo. Karibu. Huyu anaitwa Fujo.
Pastor, mimi kitu
Fujo. Wewe si?
Pastor, mimi kitu imenileta ni moja. Huyu ni mzee wangu. Tumeachana kwa miaka 2.5.
Ngoja kwanza. Mzee, ulioa Fujo?
Kabisa Pastor. Sina amani.
Fujo.
Kisirani
Kisirani.
number 1.
Akikupenda anakupenda kama moto. Mkikosana mnakosana inawaka.
Kenya Power. Eh?
Yes.
Ni ukweli Pastor.
Umeme Kenya. Fujo. Na akiwa fujo vile hivyo akumebamba, vita pia viko hapa tu.
Irudi chini Pastor.
Wewe ndio urudi chini.
Ni ukweli.
Fujo. Nimeingia mama.
Pastor, tumeachana for 2 years and a half.
Nini?
Tumeachana miaka 2 na nusu.
Na nusu.
Kuachana tu kujua sababu.
Alafu tatizo, ukimpenda unampenda na roho moja. Hata akimbie huko afanye vituko, akirudi unampenda tu.
Sasa ndio nilikuwa nimemsahau, nimesahau mpaka namba yake.
Si weke microphone huku ndugu, wacha tukuwekee na wewe. Shika.
Tulivyoachana sikujua sababu. Na mimi vile tuliachana mimi nikamsahau, nikasahau mpaka kila kitu yake. Sikuwahi mkumbuka.
Ukasahau kila kitu.
Mimi nikachukua mtoto na nikasahau kila kitu yake, hata sikuwahi mkumbuka, hata siwahi.
Mtoto ni wa nani?
Ndio mtoto ni wake, lakini bado ako umri wa mimi kukaa naye.
Bado yako?
Umri wa mimi kukaa naye.
Okay.
So mimi tulipoachana nilimsahau kabisa, nikasahau kila kitu yake. Yaani kabisa mpaka namba yake ya simu nikasahau kama anakuanga.
Ukafuta.
Kila kitu yake mimi hata hakuwahi kuwa kwa akili yangu. Sasa ilikuwa
Saa zile haiko kwa akili yako, nani yako kwa akili yako?
mimi nilikuwa tu hivyo. Sikuwa hivyo. Yaani vile tu Pastor, vile tuliachana na nikamwambia hakuna siku utasikia nimeoleka na hakuna siku nitakutafuta.
Tuseme ukweli. Na hakuna siku utapendwa.
Kupendwa napendwanga, lakini ukinipenda na kuangalia, yaani hakuna mwanaume anaridhika kwa macho yangu. Naona kila kitu ako hivyo tu.
Mwanaume
Mwanaume anifai na yaani na kuangalia unifai, ufai kukaa na mimi. So tangu tuachane na kuanga hivyo. So mwezi wa 6 tarehe kama 10 nikamuona na mbele yangu. Hai, nilishtuka hata sikumuongelesha that day. Sikumuongelesha kabisa, alijiongelesha akaenda. Akarudi akajiongelesha akaenda.
Akajiongelesha.
Anajiongelesha tu, mimi namwangalia hata simuoni tena. Sasa
Hivyo ako hapo na anaongea na umuoni.
na anaenda tu. So nikapigia Madhesi nikamwambia, Baba Kings anarudi.
Ndugu, ulijiongelesha mwenyewe?
Nilijiongelesha kama 30 minutes.
Haya.
So nikapigia Madhesi simu akaniambia, nikamwambia Baba King anarudi. Akaniambia amerudi.
Mike, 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 Mike.
Nikamwambia si muongeleshe tu. Nikamwambia mimi sisikii kumuongelesha, akaniambia muongeleshe ni baba mtoto wako. Aliporudi nilimuongelesha. Sasa after kuzoeana siku mbili tatu akaniambia unajua mimi nilienda kwa Pastor Ezekiel nikiwatafuta nikiwatafuta. So niliporudi nilijipuliza hiyo anointing na nikasema nataka Joan. Ukweli pastor namuongeleshanga lakini roho yangu haijarudi kwake bado. So nilikuwa nimekuja na namba 7 kuuliza ni bwana yangu.
Kuuliza nani?
Kuuliza madhabahu kama ni bwana yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Joan Kea Wekesa.
Joan Kea.
Wekesa.
Kea Wekesa. Na mume wako anaitwa nani?
Hesbon Roman Obwocha.
Joan anauliza kama Hesbon ni bwanake. Uliolewanga? Yeye ni wangapi?
Aye ni mume wangu wa kwanza kuoleka, lakini niko na mtoto kijana mwenye nilizaa nikiwa shule.
Uliolewanga?
Kuolewa ni kwake. Kuolewa kupelekwa kwa mother-in-law, kuintroduciwa bibi ni kwao.
Lakini yule mwingine?
Yule ni wa shule tu.
Oh, shule. Class ngapi?
Nilikuwa nimedrop na class 7.
Class 7. Kwa hivyo hukuishi na huyo? Ni shule ile ujanja wa usiku.
Ile tu wa usichana usichana hivyo.
Okay. Wewe ulioa. So unauliza kama ni bwanako.
Mimi nimekuja kuuliza kama ni bwanangu. Juu tunaachananga, anaoa ananirudia. Tunaachana, anaoa ananirudia. Sasa mimi nilikuwa nimemwambia
Wewe uowi
mimi tukiachana mimi nakanga tu hivyo.
sababu upendi mwanaume.
Sasa mimi kwanza kitu imekuja ikanitoa roho kabisa ni nimezaa Clinton peke yake.
Umezaa?
Clinton ako na baba yake. Nimekuja nimezaa King ako na baba yake. Tena nioleke. Kaka tu hivyo.
O, kila mtoto ako na baba yake. Na wewe sasa uko na miaka mingapi?
Mimi sasa niko na 26.
Ukachukia wanaume sababu ya hiyo?
Nilichukia tu juu. Mimi kwetu ni mimi tegemeo. Hii harakati ya kuhangaika uko na huyu, uko na huyu, uko na huyu. Unaona watu watateseka.
Naona.
Sasa ndio sababu nimekaa tu hivyo mpaka vile mwenyewe amekuja akanitafuta.
Ukiwa na njaa unaenda
Pastor, siwezi kudanganya, niko na boyfriend lakini hata yeye mwenyewe namwambianga wewe kaa tu na mimi lakini mimi hakuna mahali tunaenda na wewe.
unamwambia tu
Kaa tu na mimi lakini hakuna mahali tunaenda na wewe.
hakuna mahali tunaenda.
Na anakuanga na yeye wakati namuhitaji, si yeye anihitaji.
Hey. Sio yeye akikuhitaji
Ni mimi. Mwambie si unaona niko busy.
uko busy. Na wewe ukimuhitaji,
Akuwe tu interesting na mimi.
kwa hivyo wewe ndio uko na haja, si yeye.
So tuseme yeye ndo tuseme aje. In short nakuanga na yeye juu hii mwili hakuna kitu kingine unaweza ipea, lakini ningekuwa na kitu vile naweza ipoesha singekuwa na yeye.
Hey. Niko na maji baridi napeana kule. Asante kwa kuwa mkweli.
Hata nishaenda kwa daktari nikamuuliza kuna tembe naweza meza nikose kufili mwanaume? Akaniambia hapana, kuna yenye inaweza kupea hamu ya mwanaume lakini si ya kupoesha ukose mwanaume.
Huyo daktari ni kama hakukuelewa. Unataka tembe ambao ukimeza hauwazi mwanaume.
Nisifili mwanaume.
Akakwambia kuna ile ya kufanya utamani mwanaume, sio ya kufanya uwazi mwanaume. Ukatoka kwa hiyo hospitali.
Nikaachana nayo. So ndo nikakuja nikakuwa na huyu boy anaitwa Johnny.
Lakini kwenu mko sawa tu.
Kuta tuko sawa juu. Hata hii swali ndo ilikuwa inanisukuma sana nikuulize. Mamangu ako separate na babangu. Na huyu anataka turudiane, ndio sijaamua. Hii madhabahu gani natangulia kufunja gani? Nafunja mama na dad warudiane kwanza.
Hey, Mungu umenikosea kosa moja. Ungeniacha tu kusumbuana na hawa. Tunako hakuna mtu ngumu kulea kama hawa watu wa 20s na 30s. Unajiuliza kama unavunja ya kwako ama unavunja ya wazazi kwanza. Mimi niliwauliza swali, huwa mnasikianga hili swali langu?
Sijakuelewa.
Ushawahi kuona mbuzi mjamzito?
Hapana.
Kuku mjamzito?
Hapana, hapana.
Ng'ombe mjamzito?
Naonanga tu ikizaa.
Nini?
Naonanga tu ikizaa lakini
Wewe unaonanga tu ikizaa.
sijanoti.
Ikizaa huwa inazaa, ng'ombe anazaanga mbuzi
Nazaa ng'ombe.
na mbuzi anazaa samaki.
Nazaa mbuzi.
Sasa wewe utatoaje, utatoa mume wapi? Huyu ataishi na wewe vipi? Sababu wewe ni mbegu ya wapi? Wewe ushawahi kupanda mahindi ukaenda ukavuna pojo? Lakini you know, now you realize you are suffering, mnateseka na kile unachotaka haupati, unapata kile ambacho hutaki. Kile unachotaka haufanyi, unafanya kile ambacho hutaki.
Kwa sababu anayeishi ndani yako amekufanya mtumwa. Unaamuka unaenda kule nakotaka. Kona, unaenda kule nakotaka. Simama hapo. Hiyo ndio kitu ambayo nahubiri na nawaambia. So huyu amekupenda. Wewe hupendeki. Wewe wapendeza lakini hupendeki. Yeye amekupenda mpaka hata akupate na boyfriend bado anasema mke wangu rudi. Lakini imagine mwanaume amesimama anaongea na mke wake na hamjibu, anamwangalia hivi 30 minutes. Akishamaliza mwanaume anasema nimemaliza naenda.
Pastor, juu nilikuwa nimeshamtoa kwa roho.
Kwani hii roho inakaa wapi? Mnatoa wengine mnaingiza wengine.
Si tukuingiza wengine pastor. Mimi nimekaa 2 years kama sina boyfriend.
Huyu mwingine umetoa wapi?
Nimekuja nikakuwa tuna yeye juzi juzi tu, alafu sasa ndio huyu tena akatokelezea. Sasa ndo nauliza ni mume wangu ama bado ananiharibia time?
Huyu angalia kama ni wako. Huyu si mume. Nimesema angalia kweli. Hey. Mamia siwezi. Wakati watu wanaoana wanajua wanaoa nani, wanaolewa na nani. Mkishafika kwa nyumba ndio unaangalia unasema hii ni nini, nimeoa ama nimeolewa na nini? Fujo, akikasirika ni fujo. Anaongea na anaenda na matusi na vita vinaweza kuanzia hapo. Hakuna kitu nanisaidia nayo mwanaume, kitu gani? Hakuna. Kwenda kabisa, hakuna. Na ameenda. Hujui kama ni bwanako. Ulimpata na mume, mke. Sasa tusemeje? Angalia mtoto wangu. Unajua nilikuwa nasema nini? Shida iko kwako. Ukikombolewa utapenda tena na utatulia. Sawa? Hakuna mtu mbaya. Unaona hata nikikuongelesha hivyo, na kuongelesha hivyo kwa sababu naongelesha msichana wangu. Wakati niko na problem, Pastor Sarah anaweza kutamani kunituliza fujo tu sababu niko na problem. Ile roho ikibadilishwa, imagine hata Yefta alizaliwa kama wewe tu. Mamake alikuwa kahaba, hangeweza kuongoza mtu mpaka wengine wakamfukuza, toka hapa, wewe si wa hapa. Lakini akaja kuwa kiongozi. Hata kama ulizaliwa kwa njia hiyo, leo hii utabadilishiwa roho na utatulia kwako.